TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe, ni mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Kama ilivyo kawaida, tulikuahidi tutakuleta vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini pia kufundishana. Leo hii tumeona wache tuje na tatizo linalotokana na wasemaje, leo tutakuja na magonjwa ya ngono, yani magonjwa ya ngono. Magonjwa ya ngono nataka tuzungumzie kama vile kaswende, gono, magonjwa mengine mengi kama hata vile na ukimwi. Unajua haya magonjwa yanatokana na vishawishi, yani magonjwa haya yote yanatokana na vishawishi. Tukija kwenye magonjwa kama ya magonolea ama kaswende, lakini pia na ukimwi, yanatokana na ushawishi, lakini mara nyingi yanatokana na umajimaji. Unajua wanawake wana asili ya umajimaji kwenye njia za siri, lakini pia hata wanaume wasipofanya usafi vizuri kunakuwa na umajimaji sehemu za pachupachu ama kwenye zile korodani kunakuwa na umajimaji. Huu umajimaji ndio unatunza bakteria, yani unatunza hayo magonjwa. Sasa wengi huwa wanaingia kwenye matatizo mbalimbali kwa sababu ya kutokuwa makini ama kwa sababu ya tamaa. Tukija kwenye kutokuwa makini manake nini? Manake nini? Kwamba wanawake wengi huwa wanapenda pamoja na wanaume kwamba wanapenda kunyonyana sehemu za siri, yani kunyonyana sehemu za siri. Kutokana na umajimaji, kwa kuwa inafuga hizi bakteria ama umajimaji huwa unabakia bakia, upo uwezekano mkubwa wa kuweza kuambukizana haya magonjwa ya gono pamoja na magonjwa ya kaswende. Kwa sababu gani? Kama mwanamke anamnyonya mume na huyu mume ana umajimaji, hajajisafisha vizuri, lakini vile vile kama ana umajimaji kwenye ile zakari yake, upo uwezekano kuweza kumwambukiza haya magonjwa ya zinaa, haya magonjwa ya ngono. Na upo uambukizaji mkubwa ambao unatokana na kinywa, inatokana na mdomo, kwa sababu kama huyu mwanamume ana matatizo ya gono ama matatizo ya kaswende, mwanamke anakuja na mnyonya, upo uwezekano ili gono ama kaswende likahamia mdomoni. Na mwisho wa siku huyu mwanamke akiwa na gono kwenye ama kaswende kwenye mdomo wake, upo uwezekano kuweza kumwambukiza mwingine ambaye hawatafanya mapenzi kwa njia ya mdomo. Kwa hiyo huyu mwanamume anaweza akapata maambukizi, anaweza akawa na tatizo la gono kwenye uume wake, lakini wakati mke amenyonya huo uume wake, baada ya kunyonya anakuja tena kunyonyana mdomo kwa mdomo. Kwa hiyo mwanamume atakuwa na magonjwa ya ngono sehemu mbili, ana magonjwa ya gonorea kwenye mdomo, lakini pia ana magonjwa ya gono kwenye uume. Kwa hiyo namna ya kupona anaweza akawa anateseka, lakini vile mwanamume upo uwezekano mkubwa wa kuweza kuambukiza watu wengine, kwa sababu wanaume wengi wana kawaida ya kutamani na wanapenda wachache. Kwa hiyo upo uwezekano wa kuweza kuhamisha sehemu nyingi tofauti tofauti, kwa sababu wana kawaida ya kuweza kuhamahama na wapenzi. Lakini vile vile huyu mwanamke vile vile wanaume wengine huwa wanapenda kuwanyonya wanawake kwenye njia zao za siri, yani kwenye uke. Na wanawake mara nyingi wana asili ya umajimaji. Kwa hiyo kama ana maambukizi yote, kama ana magonjwa yote ya zinaa, upo uwezekano mwanamume akayachukua na akamsababishia baadaye matatizo ama akayahamishia sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa ya ngono kuenea zaidi. Lakini vile vile kina dada wengi ama kina mama wengi wanapata ushawishi mkubwa kuweza kupata maambukizi kwa sababu wengine huwa wana tamaa ya ahadi, yani wana tamaa ya ahadi. Kuna mtu ambaye inawezekana hao kina dada wanaahidiwa labda simu, wanaahidiwa labda laptop, wanaahidiwa magari, wanaahidiwa kujengewa nyumba. Kwa hiyo mtu akishapata ahadi hiyo yuko tayari kufanywa vyovyote ili mradi aweze kupata kile ambacho ameahidiwa nacho. Nikisema hivyo na maana moja, mwanamke au mtoto wa shule ama mwanadada ama hao wasichana wadogo, kama anahitaji simu ya iPhone mfano wake, hana simu hiyo, akihitaji hiyo simu yuko tayari kumridhisha mpenzi wake vyovyote ili mradi kwamba hawezi kuipata hiyo iPhone. Kama ameahidiwa labda anahitaji apate laptop, mpenzi wake akasema kwamba nitakununulia, huyu msichana au huyu mwana mama au huyu wa kike yuko tayari kufanya vyovyote ili mradi kwamba huyu aliyeahidi asije akaghairi. Maana yake kwamba yuko tayari kuingiliwa kinyume cha maumbile, yuko tayari huyu msichana kunyonya uume anavyohitaji, yuko tayari kumnyonya mahala popote. Haya mapenzi haya yanaweza yakatufikisha pabaya sana, kwa sababu bahati nzuri nikiwa kama ni mtaalamu wa tiba lishe na virutubisho, nakutana na kesi nyingi sana. Na unakutana na kesi mtu ameharibika koo, mtu ameharibika mdomo, mtu ameharibika ulimi. Ukimuuliza kwa sababu gani, ukimfuatilia sana, anakwambia yeye amepata baada ya kumnyonya mpenzi wake uume, ama baada ya kumnyonya Zile korodani. Unajua wanawake wakiahidiwa kitu wako tayari kufanya chochote, kuhisi kwamba namna atakavyokifanya ndivyo wewe utakavyoweza kutekeleza. Hii ni hatari kubwa sana. Kama mtu amekuahidi, wacha vile alivyokuahidi, usitaki kutafuta vitu vingine zaidi, yani usitaki kutafuta, yani kuriziki afya yako eti kwa sababu ya ukamilisho wa kile ambacho umekihitaji. Hii inakuonyesha kwamba magonjwa haya ya ngono yatakuwa yanaendelea sana kwa sababu tu ya kuweza kumridhisha mtu kwa dakika chache. Hata haya magonjwa ya ukimwi yanakuja kuenea zaidi kwa sababu hiyo, kwa sababu inawezekana huyu mume ukimnyonya, inawezekana ana michubuko midogo midogo, na wewe mdomo wako inawezekana una michubuko midogo midogo. Kitendo cha kumnyonya sana, kumlambalamba sana, upo uwezekano wa kuweza kuhamisha hayo magonjwa ukahamishiwa wewe. Kwa hiyo nakusihi sana, kwa sababu hata tunapopata elimu namna gani magonjwa ya maambukizi yanavyoambukiza, haswa ya ngono, tukichukulia kama ukimwi, kwamba unapata maambukizi kutokana na msuguano mkali, na kama huyu ambaye mwenye athari, kama utatengeneza vilainishi vizuri, kama utakuwa na vilainishi vizuri, maana upo uwezekano asilimia chache kuweza kupata maambukizi. Sasa kama utakuwa umemnyonya sana, mdomo hauna kondom, na vile vile wakati unamnyonya huwezi kumnyonya akiwa amevaa kondom. Utamnyonya wakati hajavaa kondom, na utamnyonya kwenye zile korodani zake, utamnyonya kwenye ule uume wake, utamnyonya mpaka kwenye vile vinyoleo ambapo alinyoa jana. Inawezekana ana michubuko midogo midogo, kuna uwezekano mkubwa kuweza kupata hayo maambukizi. Na kusii sana, acha hayo mambo, hata kama alikuahidi kitu gani, hebu punguza hivyo viatilishi, kwa sababu upo uwezekano mkubwa wa kuweza kupata athari kutokana na hayo ahadi ambazo umekuahidisha. Kwa sababu tumezungumza kwamba kuna vishawishi viko vingi sana. Tena kuna mababa wengi ambao wana kiwango kikubwa cha fedha na wana ushawishi mkubwa, wako tayari kukununulia gari, wako tayari kukununulia laptop, wako tayari kukununulia sijui iPhone, wako tayari kukununulia nyumba, lakini kitu ambacho wewe unatakiwa ukifanye kwake ili afurahi ni kukuliziki afya yako. Yaani maana yake utalazimika, yeye anachokihitaji yeye wewe inabidi ukifanye. Anahitaji umnyonye sana, yeye wewe uko tayari ufanye hilo zoezi, lakini kumbe unaliziki afya yako. Yuko tayari akuingilie kinyume na maumbile, akupe michubuko mikali, mwisho wa siku na hatarisha afya yako. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kile ambacho ninachokieleza, kwa sababu vitu ambavyo vinafanyika upo uwezekano wa kuweza kuhatarisha afya. Kwa hiyo nakusihi sana wewe ambaye inawezekana kwamba una afya njema, lakini pia unategemea kuendelea kuwa na afya njema, hebu punguza baadhi ya viatilishi, yani baadhi ya vitu ambavyo vinahatarisha afya yako, kwa sababu romance haikatazwi. Romance zipo, lakini tengeneza romance ambazo zina kiwango kizuri ambapo mbele yake hakuna madhara yoyote kwenye afya yako. Na kusi kama miongoni mwa watu ambaye tayari wameshapatwa na athari hiyo, tayari ambao tayari wako kwenye wasiwasi huo, nachokueleza tu kwamba usisite kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kupata vipimo, lakini pia kwa ajili ya kuweza kupata matibabu, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Mtaalamu wako wa tiba, Mtaalamu Mandai. Kile ambacho ninachokueleza ndicho ambacho kinapatikana kwa watu wengi, lakini nakueleza kwamba kuna baadhi ya product ambazo una uwezo wa kutumia zitasaidia kuweza kujenga afya yako, na kusii tu endelea kutumia huu mchanganyiko ama pendelea kutumia huu mchanganyiko ili uwe na afya njema. Na kutajia michanganyiko mitano ambayo inawezekana ikawa na faida kwako. Hebu chukua ngano ambayo haijakobolewa, ya kwanza, ya pili chukua mahindi ya njano, ya tatu chukua ulezi, wa nne chukua maziwa ya unga, ya tano chukua soya, kisha saga vizuri, andaa vizuri, saga, pata unga wake, tumia asubuhi unga, tumia asubuhi uji wako huo, na mchana pamoja na jioni, ama tumia asubuhi na jioni kwa ajili ya kuweza kujenga mwili wako, lakini pia ili uwe na afya njema. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Hii leo nimekupa darasa, lakini pia nimekupa onyo, hebu epuka kupata viambukizi hivyo. Kama umebainika una kaswende, kama umebainika una gono, kama umebainika una athari nyingine, jaribu kwenda kwenye kituo cha afya haraka kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ya mapema. Nikutakie siku njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai, nayepatikana Mandai Herbal Product, maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege, ndiko nakopatikana. Kama una ushauri au una maoni, nipigie simu 0745 900 600. Lakini pia unaweza kuingia kwenye Instagram, andika Mtaalamu Mandai. Vile vile unaweza kuingia kwenye Facebook, andika Mtaalamu Mandai. Utapata mafundisho mengi, ila tu nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment Ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako, na hakika hautaweza kujutia. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.